Biashara mashuhuri na tajika Jonathan Mukundi, safari yake ya mwisho duniani ilianza pale kwenye hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, pale ambapo jamaa na marafiki waliweza kukusanyika kwa zile shughuli za kuaga mwili wake. Na kuna picha hii unaona ama video hii unaona huyu jamaa anajaribu kulibusu au kukiss hiyo jeneza, na pia anaonekana anamnong'onezea maneno fulani ambayo ilidaiwa kuwa hakuna mtu alisikia maneno hayo. Na picha hii ikazua mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa kwenye ulimwengu wa giza, na hivyo basi watu wenye aina hiyo ama watu wenye hulka hizo ama watu wenye vikundi hivyo ndio hufanyiwa hivi wakati wameaga dunia, kana kwamba anamuomba heri njema. Na sasa mimi niko hapa kukuambia la hasha. Tunakumbuka vema sana Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoaga dunia. Kwa ile tu shughuli ya kumuaga, tuliona familia yake ikiongozwa na mke wake Janet Magufuli walibusu jeneza lake mara kadhaa. Swali ni kuwa je, wao pia walikuwa kwenye ulimwengu huo ambao unadaiwa? Haujui ni uhusiano gani au ni pigo gani jamaa huyu ameweza kupata, ama ni mahusiano gani, ama ni vipi walikuwa na mwenda zake, ama vile alivyoweza kuumizwa na kifo cha huyu jamaa ambaye alilala hapa. Ni kifo tu ambacho kilihuzunisha watu wengi, ni kifo tu watu walikiongea, na ni hivyo tu mambo tu yamezidi kuibuka maswali mengi, ila mimi hapa na kuletea taarifa tu na kuletea zile vitu tu ambazo ziliwahi fanyika, wale watu ambayo waliweza kubusu majeneza ya wapendwa wao. Kama maoni yako ni gani, wewe useme hapo na mimi nitakuja kupita nayo. Alafu pia watu wenye wamehudhuria shughuli hii ya kutazama mwili walionekana wakiwa na majonzi sana, wengine wakalemewa, wengine walibubujikwa machozi, wengine miili iliwaishia nguvu na wakashindwa kutembea, ikabidi tu waweze kusaidiwa ili watembee. Kwa taarifa mingi unaombwa uweze tu kusubscribe zikichupuka na mimi.